Leo tuko wengi zaidi. Kuna watu wengi ambao tunasoma yale maandiko na tumejaribu kujifariji, na nishakutana na mada hizo mahali wanasema sio lazima utoe zaka na dhabihu, nani zaka fungu la 10. Lakini mimi nikauliza swali, nini maana ya kuiba? Yaani mwizi ataenda mbinguni? Wapendwa, Biblia inaposema kwamba hakuna andiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ina maana hata nukta ile iliyowekwa kwenye Biblia ina pumzi yake na haitakiwi ifundishwe tofauti. Sasa ukienda kusoma kwenye kitabu cha Malaki, kile kitabu ukijaribu kusoma ukasoma, anajaribu kueleza laana, kila kitu ambacho kitatokea kwa maisha ya mtu ambaye hatoi fungu la kumi, yani hatoi zaka na dhabihu. Anasema mnaniibia mimi, mnasema mnaniibia nini? Anajaribu kuwafafanulia pale namna wanavyomuibia, lakini akasema leteni zaka kamili ghalani mwa Mungu ili kipate kuwepo chakula nyumbani. Wengi wanafikiri tunapoleta sadaka au watu wanapoleta sadaka wanamletea askofu. Hapana, ni agizo la Mungu. Ukisoma kwenye vitabu vya Walawi utagundua pia wale watu walipewa taratibu maalum za kumtolea Mungu. Walikuwa wanaleta wanyama, aina ya wanyama tofauti tofauti, na kila mnyama alikuwa na taratibu zake. Leo hii sisi tuna neema kubwa kwa sababu ya Yesu Kristo kufa msalabani. Kuna baadhi ya vitu vingi Yesu alivirekebisha. Leo hii tunaambiwa tutoe sadaka, zaka, dhabihu. Kuna sadaka nyingine ni za malimbuko, kuna sadaka nyingine ni za nadhiri. Watu tunatoa nadhiri na wengine tunatamka hadharani, lakini wengine nadhiri yetu tunaitoa rohoni. Wapendwa, Mungu anasikia yaliyo moyoni. Unaweza kusema, yani Mungu akinisaidia nikajenga nyumba, nikanunua kiwanja, nitamfanyia hili. Mara ngapi umeahidi moyoni mwako na hujatenda? Yule Dorcas alipatwa na umauti. Lakini wale wamama wajane na wenye shida wengine waliokuwa wakilia walianza kumkumbusha Mungu kwamba huyu mama alitenda matendo makuu, alitoa sadaka kwa ajili ya wale wamama. Na aliposikia mtumishi wa Mungu Petro alimulia Mungu, yule mama akafufuliwa, akapona. Sadaka aliyoiachilia kwa wamama ambao walikuwa ni wahitaji ikamtoa katika hali ya umauti, akafufuka. Tujiulize swali, wapo wengi tumejitia moyo, tunajifariji kwamba hali yangu ni ngumu, angalia mimi ni mjane. Ni kweli we ni mjane, pole sana, lakini Mungu anasema kwamba yeye ni mume wa wajane, atakufariji. Lakini wapo wengine ni yatima. Ni kweli baba yule ni baba wa yatima, atakutia nguvu we yatima. Lakini pia kuna wengine wanasema sina kazi, nimesoma, sina kazi kabisa. Lakini tukuulize, kwa mama lishe unalipa shilingi 2000 chakula kwa wiki, unatumia shilingi ngapi? Ukipiga mahesabu siku 7 za wiki, 2000, 3000, 5000 kwa wiki ni shilingi ngapi? 35,000. Fungu la 10 ni shilingi 3500 pekee. Mungu amekuachia 31,500 hiyo ya kwako, lakini hiyo hiyo unakula na yenyewe unapiga, unatafuta laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo sisi wanadamu. Magonjwa. Kuna watu wengine magonjwa hayaishi kwenye familia zao. Yaani kila akipata kipato, watoto wanaumwa, baba mzazi anaumwa, kodi inafika hiyo hapo, hana kitu, hawezi kupiga hatua. Lakini je, sababu ni nini? Sababu ni nini? Hatukatai majaribu yapo wapendwa, kuumwa kupo, lakini kuna magonjwa mengine yanaachiliwa na shetani kwa sababu yana uhalali wa kumtesa mtu. Sababu ule ulinzi ambao Mungu anatakiwa ulete kwako haupo. Naomba tufunue kitabu cha Malaki, turudie tena ile andiko, watumishi wa Mungu ambao mlikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Malaki.
Malaki sura ya 3 na mstari wa 8.
Amen.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Amina.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Amen.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Kuna watu wengi tunapitia katika hali fulani. Kipato chetu kweli ni kidogo au ni kikubwa, lakini tumekosa uaminifu kwa Mungu. Alafu tunaomba kila siku Mungu atubariki. Anakubariki vipi wewe? Kanuni ile ya Malaki. Nijaribuni muone kama sitawabariki na sitafungua madirisha mbinguni. Anafungua madirisha mbinguni kwako kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya leo ngumu, ngumu kumeza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sio wainjilisti na pia mimi sio askofu ninayeelea washirika. Amina. Nahubiri maisha yangu mwenyewe kwa sababu nimekutana nayo na nimeshapata kisago. Tunaita kisago, yani nimeshapigwa. Eneo hilo hilo la kutokuwa mwaminifu. Kwa unajua neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unaenda unarudi. Kuna mahali mimi nishateleza, nikajifunza. Kwa hiyo tutafakari zaidi ya yale Mungu anayotutendea. Uzima tulio nao, afya tulio nayo, baraka tulizopewa na Mungu. Hata hii afya tulio nayo, wapo wengine wapendwa wanapumulia mipira. Wengine wazazi wao wanaumwa visukari. Kila mwezi anaambiwa tuma shilingi 600,000, ni dozi tu. Jiulize kama mzazi wako angepigwa hivyo, wewe ungekuwa wapi saizi? Kwa nini hatuachili sadaka kumshukuru Mungu? Kwa nini hatui waaminifu kwa Mungu kumtolea kile kidogo tunachopewa? Kumbe unapomtolea Mungu, unapoachilia sadaka, bidhaa zako zitakuwa na thamani. Hata kama ni karanga, mpendwa, unakaanga hata kama zimeungua, wala hawataona zimeungua. Amina, watanunua tu kwa sababu imepandishwa thamani na sadaka unayoachilia. Mungu anauweza. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Mimi fundi wa kushona, kama naachilia thamani baraka, naamini nitakuja kumvalisha hata rais. Ipo siku. Ni hatua kwa hatua tu. Amina. Najua kuna siku nitampata kiongozi mmoja afu akivaa anaingia kwenye mkutano, anakutana na waziri, waziri anasema nani aliyefanya hii kazi? Sababu Bwana akiwa na wewe atakupeleka viwango hadi vingine. Amen. Sasa wewe unaweza ukasema jamani, mimi unajua kazi yangu ni ndogo, mimi natengeneza juisi, samahani sijamsema naye tengeneza juisi. Lakini nazungumza kwamba kile kile ulicho nacho Mungu atakitumia kukubariki na kukuinua. Amen. Yaani unapoachilia sadaka ni ndogo. Yule mama aliyetoa senti ndogo sana, Yesu alimbariki. Akamwambia umetoa sana, kwa sababu aliangalia moyo. Achilia moyo wako kwenye utoaji. Achilia kile ulicho nacho kidogo sana. Alafu uone Mungu kama atakuacha. Yesu mwenyewe aliahidi. Ni ahadi wapendwa. Na aliruhusu tumjaribu peke yake. Ndio sehemu ambayo Mungu ameahidi tumjaribu. Mjaribu sehemu nyingine uone. Atakupiga. Lakini kwenye sadaka tu, kwenye utoaji anasema nijaribu uone kama sitaachilia baraka, kama sitafungua madirisha. Je, kwa nini tunashindwa kumjaribu Mungu? Kwa kujazwa Roho Mtakatifu wala isikupe sababu kwamba ndio umebarikiwa. Hapana. Ile ni Mungu tu alishasema kwamba ukiwa tayari Roho Mtakatifu uko karibu na kinywa chako, ujitakase tu, uwe safi, uachilie moyo wako, achilia nafsi yako, mtafakari Mungu, ukuwa Mungu anakujaza. Amen. Wala sio kwamba eti kunena kwa lugha ni kwa watu fulani. Ile sio karama wapendwa. Yaani sio eti sio kipawa cha mtu fulani. Watu wote hapa Roho Mtakatifu anaweza kashuka kama wote mioyo itakuwa imesimama sawa na tumetafakari kwa Mungu na tumezama rohoni, watu wananena. Ndio maana kila mtu anapaswa kunena kwa lugha. Nisoke huko, siko kwenye somo hilo. Ila nazungumza kwamba kuna watu wanajifariji, akiona ananena kwa Mungu, anasema aise nimeokoka. Lakini kuna vitu vinampiga huku. Akiambia he, toa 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 ndugu ubarikiwe. Sasa nikitoa hii baadaye nitakula nini? Unajifariji moyoni, nikitoa hii bwana. Hapana, hapana. Lakini kumbe kuna sauti inakuja kwako ikizungumza na wewe, na ni sauti ya Mungu, na Mungu anataka kukutoa hatua uliopo, anataka kukupeleka mbali, lakini unapingana nayo. Mara ngapi? Unajua tunazungumza maisha ambayo tumeyaishi na tunayaishi. Roho wa Mungu anakuja kabisa ukiwa kwenye ibada. Niwe kutoa mfano wa hizi feni. Nikasema Roho wa Mungu amezungumza na mimi wiki tatu napinga, lakini sikuwahi kupata amani. Kila nikiingia madhabahuni, nikishaona watumishi wa Mungu nakumbushwa. Wapendwa, ukiona sauti inajirudia ujue ni Mungu anazungumza na wewe. Fanya. Alafu kishafanya mwambie Mungu nimefanya. Mungu naomba nibariki, uone kama atakuacha. Watu wengi tungekuwa na shuhuda hapa, japo wengi ndio wanazo shuhuda na hawajasema. Lakini kama Mungu anakuambia useme shuhuda ya matendo makuu aliyokutendea na usemi, Mungu naye pia anasema huyu hajanitambua ni nani. Sababu kuna wengine ungezungumza shuhuda za matendo makuu uliotendewa kwa kuachilia sadaka, kuna watu wangepona. Kuna watu pia wangesema kumbe hata mimi kipindi kile nilikuwa nazungumza na Mungu na sikumsikia. Kwa hiyo wapendwa, turudi kwenye neno. Neno la Mungu linasema ili uwe mnyofu wa moyo, ili uwe mtii.
Ni pamoja na kutokumwibia Mungu. Ni pamoja na kutokumwibia Mungu. Hizi laana ambazo shetani ana uhalali wa kutupiga, magonjwa, shida, laana, magomvi kwenye familia hayaishi. Unashangaa ndugu na ndugu hawaelewani. Lakini wakati mwingine ni vile tusivyoweza kuachilia sadaka ya kuombea familia zetu. Unaomba, unaomba ndio, lakini kuna sadaka umeachilia kwa ajili ya wazazi wako, kuna sadaka umeachilia kwa ajili ya watoto wako, kuna sadaka umeachilia kwa ajili ya kizazi chako, kuna sadaka umeachilia kwa ajili ya ndoa yako. Unajua nazungumza hiki kidogo kwa sababu unafikiri kumtolea Mungu zaka ni kwamba umepata vingi. Hapana. Unaweza ukapata vingi na usitoe. Watu hawajui. Yametukuta wapendwa. Yametukuta. Unajua ninazungumza hivi kwa sababu mimi nimeshajipima katika kila eneo. Unajifariji unasema wiki hii unajua, wiki hii bwana nimekuwa busy sana, kazi zimenibana, busy. Alafu vile ulivyotakiwa kuachilia sadaka kwa ajili ya fungu la 10, vile Mungu amekubariki wiki ya kwanza, ya pili unasema niko busy, sijafanya hesabu. Ya tatu sijakaa chini niangalie nimepata kiasi gani. Ya nne unakwenda kukaa unagundua umeshakuwa mzigo wapendwa. Laki, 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 laki 7, laki 5. Unaanza kusikia ule ugumu wa moyo kabisa. Shetani anaingia sehemu kama hiyo, anaingia, anaanza kuzungumza na wewe, anakushawishi. Huku sauti inasema hapana, toa. Toa, sio yako hiyo. Lakini unaanza kusikia sauti nyingine, unasema lakini sina kiwanja nime nani kwa ajili ya wazazi, kwani nikienda kujenga kule si nitakuwa nimemtumikia Mungu pia? Si baraka? Yaani unaanza kujifariji kwamba hii laki 5 hii nikichukua nikapeleka nikanunua tofali za laki 5, Mungu hata nibariki, kwani lazima nipeleke madhabahuni? Kumbe kanuni ile ambayo Mungu ameachilia ili utembee nayo umeanza kuiacha. Sasa kama utasikiza ile sauti utafikiri ni ya Mungu. Utafikiri Mungu anasema nawe kwa sababu amekupa na mfano. Shetani kumbe ni yeye. Unajua shetani alimjaribu hata Yesu. Na alileta maandiko. Wewe ni nani? Shetani asikujaribu kwenye eneo hili. Anakuletea maswali mengi. Angalia mamako ni mgonjwa. Unapeleka fungu la 10 na nini? Tuma hela kule apate madawa. Na unasema kweli nitakuwa nimemtumikia Mungu. Umefeli. Toa fungu la 10, alafu pesa za mgonjwa Mungu ataachilia kesho. Na Mungu kweli ni mwaminifu. Atakupa. Toa fungu la 10 kwa uaminifu, uone kama utashindwa kulipa kodi. Toa fungu la 10 kwa uaminifu, uone kama utashindwa kufanikiwa katika eneo lolote lile ambalo wewe unataka kulitenda. Toa fungu la 10 uone kama Mungu hataleta maarifa ya kufanya mambo makubwa ambayo wanadamu atabaki wanashangaa.